Tatizo la kwanza kwenye mnada huu ni maji kwa ajili ya mifugo. Ili tatizo la kwanza kabisa. Waziri amewahi kuja na wamewahi jitahidi kuchimba kisima, lakini kile kisima hakiwezi, kiko mitaa ya kati hapo, lakini hicho kisima na wakatengeneza na lambo lile pale liko pale, lakini tangu litengenezwe lile lambo
Kisole kiko wapi? Aha. Ah, kwa lambo lipo. Ile birika sasa. Nafikiri ni birika.
hayajawahi kuja hata maji pale, hajawahi kuja hata siku moja. Hata huu uzio uzio umekuwa ni changamoto kubwa.
Uzio.
Kwa sababu gani? Mheshimiwa Katibu Mkuu, angalia hata pale getini, mnada wa kimataifa ni aibu. Yaani hata ile sehemu ya kutengeneza tu kupita mpaka mnakuja kupitia humu. Angalia mnada umekuwa na mapengo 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 kiasi kwamba hata ng'ombe ya mtu inaposhuka usiku ni rahisi kupotea.
Mtu yoyote anayepotoka kule mikoani kuleta ng'ombe wake kwa muda mrefu kutoka Shinyanga, Kahama, wapi mpaka hapa kufika Dar es Salaam, ng'ombe wanakuwa wamechoka.
Tusikilizane jamani.
Sasa unapofika pale Gongo la Mboto, barabara kama ulivyoiona inakuwa na usumbufu, inakuwa ina makorongo, unakuta mifugo wengi wanafia maeneo, yani kipande kidogo umefika Dar es Salaam ufike sokoni, ng'ombe wanakufa pale, kwa hiyo unakula hasara. Kwa hiyo tulikuwa naiomba serikali kama kuna uwezekano watuboreshee pia hii barabara kutoka Gongo la Mboto kuja hapa Pugu Mnadani.
Sasa hivi wakati wa mvua mnaweza mkaona maji sio tatizo sana, lakini wakati wa kiangazi maji ni tatizo kubwa, nalo hilo tumelichukua, na hasa kwa kuwa mmetushauri pia kwamba tuone jinsi ya kutumia mabwawa yetu mawili ambayo yako pale karibu. Hilo nimelibeba. Changamoto ya pili imekuwa ni changamoto ya uzio, na nikiri kwamba pamoja na mambo mengine alichonituma pia waziri nije niliangalie kwa makini sana ni swala la uzio. Kwa hilo la uzio pia nimelibeba, na ni kwamba tutaona jinsi gani tuanze maboresho mwaka huu wa fedha, tukisubiri pia kumalizia pengine mwaka ujao wa fedha unaoanza Julai. Kwa hiyo hilo la uzio tutalianza mara moja, na nimeshawaambia watu wangu kwamba waje waangalie nini ambacho kinawezekana, hususan kwenye yale maeneo ambayo kwa kweli mapengo yameachwa ni makubwa sana. Changamoto ya tatu ilikuwa ni barabara kutoka Gongo la Mboto kuja hapa mnadani. Nimeshaongea na mkurugenzi mkuu wa TARURA Engineer Saif, na nimeongea hata wafanya biashara viongozi wenu wakisikia, na kwa kweli ameahidi kwamba watalishughulikia, na mimi niseme kwamba tutalifuatilia kwa karibu sana. Kuanzia leo tarehe 12 mwezi wa 4 2021, kipakilio hiki kama kilikuwa kijakabidhiwa, sasa nimekikabidhi sasa hivi. Kama kilikuwa hakina chochote ambacho kinasema kisiweze kutumika, sasa kianze kutumika leo. Hayo maboresho mengine madogo madogo tutayafanya.